Okay, karibu mtazamaji wa Bentv, langu jina ni Fasma Jumaa. Leo nipo na mchambuzi wa kabumbu kutoka Tanzania Bara, huyu bali ni Salum Mnolela. Salum, habari yako?
Salama salama.
Uko poa kabisa?
Ah, salama kabisa.
Mzima wa afya? Unamshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mungu.
Tuanze na tukio ambalo lilifanyika siku ya Yanga Day pale uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi aliweza kutambulisha hati ya uwanja kwa mashabiki ndaki la klabu ya Young Africans ambao walikuwa katika uwanja ule, lakini tangu utambulishe hati ile mpaka leo ni miezi mitatu, lakini haijaonekana process yoyote ambayo imeweza kufanyika katika uwanja huo. Una lipi la kusema juu ya hili?
Cha kwanza mimi nafikiri muda bado tuendelee kusubiri, lakini ile ujue kiwanja kile tunachozungumza hapa kinachotakiwa kujenga sio nyumba, kiwanja.
Miezi mitatu tayari.
Kwa hiyo kuna process nyingi za kufuata, lazima taratibu, utayari pia uwepo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vifanyike ili uwanja upatikane. Kwa muda ambao tangu walivyosema mpaka sasa hivi, ndio inawezekana hata kuna baadhi ya process zingekuwa zishaanza, lakini hatujui kwa nini bado mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho tunakiona. Lakini mimi nilitaka tu niseme kwamba katika vitu ambavyo Engineer Hersi Said atakuwa amejitengenezea alama kubwa sana kwa wana Young Africa, ukiacha mazuri yote ambayo amewafanyia, sijui kuwapa ubingwa mara 4 mfululizo, sijui sasa hivi kimataifa wanashiriki, kumfunga mtani mara nyingi, ye mwenyewe binafsi mafanikio yake binafsi, sijui mwenyekiti huku, sijui mjumbe wa FIFA na kaza wa kaza. Katika vitu vyote hivi kwenye historia huwa vitakuwepo, lakini havidumu, umeelewa? Yani vitaenda, watu watasahau. Lakini hiki kitu cha kuwajengea Young Africa uwanja wao, hiki ndio kitu kikubwa sana na ataacha alama kubwa sana. Wanayanga nafikiri watamkumbuka milele na milele, vizazi na vizazi. Bwana, tulikuwa Young Africa uwanja wetu huu hapa. Huu uwanja bwana ulijengwa kipindi cha uongozi Engineer Hersi Said, wakati yeye ndio rais wa klabu, yeye ndio alifanikisha, yeye ndio alipambana tukapata uwanja. Na kipindi anagombea yeye urais wa Young Africa, katika moja ya ahadi zake aliahidi kutujengea uwanja na akajenga kweli uwanja na umepatikana huu hapo. Kwa hiyo hata ikija kutokea historia ya Young Africa, vizazi hivyo vijavyo watakiwa wanasoma, jina la Hersi litaandikwa na litaimbwa siku zote. Kwa hiyo deni pekee ambalo Engineer Hersi sasa hivi amebakisha kwa Yanga kubwa, maana ukisema deni pekee bado Yanga hawajachukua ubingwa wa kimataifa na nini, kubwa sana ni uwanja. Yaani kama atawapatia Young Africa, atafanikiwa kujenga uwanja wa Yanga wakati yeye kiongozi, atakuwa amefanya kitu kikubwa sana sana kwenye uongozi wake ndani ya Young Africa. Kwa hiyo hii watu kuulizia hizi changamoto za hapa na pale, kumchallenge, nafikiri inatakiwa sasa afanye kwa vitendo, kwa sababu alishazungumza watu wakawa kimya, kwa akiulizwa anasema issue ni hati. Okay, hati imeshapatikana na watu kila mtu kaona, lakini bado kuna ukimya huu ndo huu unaotia mashaka, japokuwa ndo nasema yani bado muda upo wa yeye kuendelea kufanyia kazi ili jambo. Kutoka siku ya hati hadi leo miezi michache ni mitatu ni michache, na hii tunajua ni kiwanja, ndio maana nasema sio nyumba wala sio kibanda. Kwa hiyo time ipo, lakini ajue fika kwamba ana deni kubwa sana na wana Young Africa. Yani issue ya kiwanja kama hadi atatoka kwenye uongozi wake atakuwa hajakijenga, ndio issue pekee ambayo inaweza ikamtia doa kwenye mazuri yote ambayo ameyafanya. Yani bwana uwanja tu ndo bwana alituahidi hajatupa, umeelewa? Huo ndo sababu ushapambana amepata hati. Hilo ni hiyo hatua ya kwanza ambayo watu walikuwa wanapambania, hati imepatikana. Hatua ya pili ndo kuangusha kitu cha stadium hapo Jangwani. Kwa watu nataka tuone pale kitu cha kijani na njano kina melemeta pale. Tukipita hivi tap unapita mtaa wa Jangwani pale, au kwenu Magomeni ukiwa unateleza unapaona pale.
Ni sawa Magomeni.
Wa wapi sasa? Umeama?
Tabia.
Oysterbay. Basi sawa, Oysterbay. Wa Oysterbay wapi?
Tuendelee.
Oysterbay polisi au? Sasa wa Oysterbay bwana. Kwa hiyo ndio hivyo pale kikidondoka kiwanja Kila kitu kitakuwa safi kwa Hersi Said. Kwa hiyo mazuri mengi ambayo anayafanya kwenye uongozi wake, yani huku kote kachakaza, yani kachukua ubingwa, kapiga, kafanya kimataifa, sio mbaya, wanafanya vizuri.
Kaweza.
Kiwanja ndo tatizo, yani vitu, kiwanja cha kwanza, alafu wakija kuchukua hata ubingwa hata wa CAF itakuwa ni safi, lakini cha kwanza sasa hivi ni ndoo ya kiwanja kwanza, alafu mambo mengine yatafuata.
Kurejea kwa Yao Kouassi Januari katika dirisha dogo la usajili pamoja na kupona kwa Clement Mzize ambaye huyu tayari inasemekana kwamba kaanza mazoezi, itaongeza nini ndani ya kikosi cha Young Africans kuelekea dirisha dogo? Na vile vile ni nani aondoke? Maana wengi wanasema kwamba Chadrack Isaka Boka ni amekalia kama koti kavu, huenda tusiwe naye tena.
Mi nafikiri kwanza ni sajili nzuri itakuwa, yani wakimuongeza upande huo wa kulia utakuwa umeshakamilika, kwa sababu tayari kuna Israeli Mwenda pale, kuna Kibwana na yeye akiingia Yao Kouassi utakuwa uko sawa sawa, kwa sababu mimi nasema wazi kabisa Yao Kouassi ambayo yuko fiti 100%, yani yule ukimchukua kabla hajaumia. Naheshimu quality ya Shomari Kapombe, legend huyu amefanya kazi kubwa, amefanya makubwa. Naheshimu pia uwezo wa kina Lusajo Isra, lakini Yao Kouassi kwa sasa hivi, unajua Yao Kouassi ndio upo umri wa kucheza, alikuwa na nguvu, ana kila kitu, anakaba, anapiga pasi vizuri, ana overlap, kila kitu anakifanya kwa usahihi. Kwa hiyo mimi kwangu ni moja ya mafulbeki bora kabisa tuliokuwa nao kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kama ataongezeka atakuwa fiti kwa 100%, nafikiri itakuwa ni sajili, yani ni kama sajili mpya ambayo imekuja na kitu kikubwa sana. Kwa hiyo akiongezeka ni bora zaidi. Yani Yanga kama atapata Yao Kouassi ambayo yuko fiti, yuko sawa sawa, itakuwa kuna nguvu imeongezeka pia kwenye timu, kwa sababu Yao tunajua anaweza kufanya kazi nyingi, anaweza kukaba, anaweza kushambulia, kaa na mpira, piga pasi, yani ni mchezaji ambaye kakamilika kwenye upande wake. Kija kwenye ishu ya nani anakatwa, ishu sasa hapo ni itabaki kwa mwalimu. Kama mimi nafikiri Boka angebaki ingekuwa bora zaidi acheze na Mohamed Hussein, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua sana mpira. Mimi kwangu naheshimu uwezo wake, na huwa anasema kuna vitu anavyoboka kwa Mohamed Hussein uvione. Kwa hiyo mikimbio, nguvu, kukaba, Boka anakaba sana.
Mikimbio.
Umeelewa vizuri, uwezo wa kupiga cross zenye nguvu, kufika katikati vizuri, Boka ana uwezo huo. Kwa hiyo mimi kwangu kama watamkata, labda kwenye mtazamo wao wameona wamtoe kwa sababu Mohamed Hussein anacheza, labda wanataka Kibwana aje huko sasa kushoto asaidiane na Mohamed Hussein, kwa sababu Kibwana anaweza pia kucheza kushoto sahihi, lakini mimi sioni kama ni mtu sahihi wa kumkata kwa Yanga, yani kwa sababu naona umkate kwa sababu gani? Kwa sababu bado ana uwezo mkubwa, mchezaji mzuri. Yani wapo wachezaji ambao unaona huyu mbona fanya kazi yewa bwana, anaweza kukatwa akaingia. Kwa mfano umkate Boka afu unamwacha Musa Balakonte, kwa nini? Yani ndo ushikaji, kwa sababu umemsajili kwa mbwembwe Balakonte midfield.
Balakonte si striker. Midfield. Balakonte si nafasi ilikuwa ya Khalid Aucho.
Sasa pale tunasema issue ya nafasi ya mtu wa kimataifa, kwa sababu ukisema position sawa, huyu mbona unamkata wa kushoto wakati ule kulia, usiende kukata watu wa kulia kule, umeelewa?
Kweli.
Kwa hiyo unaweza ukamchomoa yule ambaye hachezi, huyu aingie, kwa sababu nani, Boka anacheza, anasaidia timu, umeelewa? Wapo wachezaji tu wengi ambao unaweza ukamkata huyu ili aingie Yao Kouassi. Kwa hiyo ila itakuwa sajili bora, na mimi kwangu Yanga wasimkate bwana Boka. Boka bwana bado mfubeki mzuri kabisa na anajua mpira, anasaidia Young Africa, na sioni sababu ya kumkata.
Kuna hii ya AKA ambapo klabu ya Young Africans ni official member pamoja na Azam FC, lakini kwa Simba mpaka leo hatujaona utambulisho. Kuna wale ambao hawajaelewa AKA ni nini na kwa nini klabu hizi za Tanzania Yanga na Azam, kwa nini hizi nyingine hazipo?
Ule ni umoja wa vilabu barani Afrika. Sasa Hersi aliamua uwe mfumo rasmi, yani atoe fomu kwa ajili ya watu kujiunga rasmi wawe memba, unaelewa? Sasa watu wote nafikiri amewaelewesha vizuri, wameelewa adhima yake na anachokihitaji.
Sasa wewe ukisema wengine hawajaelewa ndio maana hao wakaidi tu. Wewe sema tu kuna timu juzi imeita press imesema wao hawaelewi, yani wanaenda kufanya nini? Yani ni watu tu wale wanampinga Kristo wenyewe wanasema. Ila
Wakina nani?
tumewasikia juzi viongozi Mangungu na Magoli wamekaa pale, sisi bwana hatuelewi. Sasa juzi tu hapa Petro Atletico wale wameenda kuchukua fomu pale, wamejiunga, umeelewa, timu kibao tu kubwa, Wydad wamejiunga, we nani, umeelewa.
Widadi.
Kwa hiyo sometimes tusilete tu ule ubishi, upinzani tu wa kisa hivi hivi, na wao tu yani kiungwana tu, sio lazima wao wenyewe ndio wenye maamuzi, lakini wangejiunga tena ingekuwa ndio vizuri, inaonekana kabisa mnamuunga mkono mwenzenu wote kitu kimoja.
Inabidi na wao wajiunge.
Lakini mkianza kubishabisha hivi unaanza kutia hata mashaka wale wageni, kuanza kuwatisha tisha watu wana mipango, chukueni fomu bwana, jazeni, jiungeni. Fomu wenyewe bwana, bei gani bwana, chukueni fomu, jiungeni, watu wanawahitaji. Kawaambie bwana wanahitajika. Mnyama Azam mjue kashaingia.
Azam kashaingia.
Yanga yupo.
Yanga yupo.
Mnyama naye
Haelewi.
aingie, aelewe vipi mnyama anahitajika pale. Ule utatu mtakatifu uwepo pale. Nenda bwana, ukitoka hapo kwa mzee Mangungu au mzee Magoli pale, kawaambie bwana, jamani, mbona mwingii, ingieni, mbona jambo jema.
Kupitia kile kikao Salum Mnolela ulijifunza nini?
Cha mkutano wa Simba.
Mkutano ule. Maana pia waligusia kwamba watu wana washtumu baadhi ya viongozi kwamba wanauza mechi, hali ya kuwa akitaja baadhi ya wachezaji muhimu ambao walikuwa hawapo kipindi kama ambaye huyu ni majeruhi, Abdulrazak Hamza ambaye pia ni injured. Lakini watu wameenda mbali wakiwatumia shutuma viongozi, pia hilo wameligusia.
Sasa pale unajua kile kikao alikuwepo Magoli na Mangungu, si ndio?
Na sio Zubeda
Na sio jaji wakuu walikuwa Mangungu na Magoli, hadi ile mzee wetu kicheko kikubwa ile, unakumbuka ile?
na Magoli. Nimekiona kile.
Sasa viongozi ndo wanasema wanasemwa. Sasa kwani alituambia viongozi wa Simba wana matatizo nani?
Ya afya ya akili.
Nani alituambia?
Magoli.
Alisema viongozi wa Simba timu ikifungwa wanachekea chooni.
Magoli pia.
Sasa sisi wengine huku nje tukisema shida inatokea wapi? Wakati yeye mwenyewe
Kaanzisha.
unajua, unaweza tu unajua kiongozi wa Simba mkubwa ni Magoli. Yule ndo kiongozi mkubwa wa Simba, afu makamu wake ndo Mangungu. Umeelewa? Kwa katiba ya Simba inasema hivyo. Kwa hiyo aliyosema ndo mwenye Simba yake. Yaani huyo ndo mkubwa mwenye Simba. Ndo akasema hivyo. Bwana, hapa kuna viongozi wana afya ya akili kwenye timu yao, kuna viongozi timu ikifungwa enda kuchekea chooni. Sasa aliyesema nani? We baba mwenye familia umesema mimi watoto wangu huyu mmoja kikojozi, huyu mmoja hana akili, huyu mmoja sijui. Sisi sasa tukisema tukiona godoro limewekwa nje tukisema bwana akakojoa pale feti.
Tubishe nani?
Sisi tukisema wakati mzee wako mwenyewe kasema.
Tubishe tulikuwepo? Kathibitisha.
Sasa sisi shida yetu hapo inatokea. Yeye kasema mwenyewe mzee Magoli. Umeelewa vizuri kwamba bwana watu wana afya ya akili hapa. Watu wanapitia umo umo.
Umepita wamenukuu.
Sasa ndio shida ya Tanzania. Sasa haya mtu na sasa hivi wakibisha bwana Magoli alisema.
Aje. Mtandao upo.
Sasa afute makauli yake. Ile kauli ya Magoli ile itawatafuna sana.
Pia aligusia kuhusiana na mfumo mpya ya kadi ya wanachama ambapo alisema utakuwa katika mfumo wa kisasa zaidi. Endapo mfumo utafanikiwa, kuna kitu ambacho Young Africans pia itabidi ajifunze.
Ngoja tuone ufanikiwe.
Ngoja tuone.
Afu ukishafanikiwa naambia Yanga ajifunze.
Unataka kuimagine?
Si mimi nawajua Simba bwana. Simba.
Unajua? Hawezi kutekeleza kwa mantiki hiyo.
Ngoja kwanza.
Sasa ndio umemaanisha Mnolela.
Yani ngoja kwanza wafanye.
Turudi hapo kwenye kuwajua Simba.
Kwani ngoja wewe unajua Simba kwa sababu gani mpaka leo mchakato wao haukamiliki wa mabadiliko?
Kwa sababu gani?
Kila siku sio unajua wanaenda BMT, wanaenda kwa serikali bwana hivi, wanaambiwa rekebisheni vifungu hivi na hivi, shughuli imalizike hii, hawarekebishi. Hawafanyi mabadiliko. Wewe kiongozi mkubwa wa Simba nani? Yaani mwenye Simba yake, mwenyekiti pale Simba nani ambaye ndo mkubwa?
Magoli.
Umeona eh? Magoli. Yanga, kiongozi mkubwa wa Yanga Hersi. Hersi anatokea upande wa nani? Kati ya mwekezaji huku Na huko kwa wanachama ule sikachaguliwa na wanachama, ndio anaiongoza timu. Maana ule timu ya wanachama ile ndio ina 51%. Simba 51 serikali ilivyosema si ndio wanachama, afu 49 mwekezaji. Nani kati ya Magoli na Mangungu ambaye ana yuko upande wa wanachama ya 51%?
Hamna.
Yani ile 51% mwenyekiti si Mangungu?
Mwenyekiti Mangungu ndio yupo karibu na wanachama.
Si ndio kwa wanachama ndio mwenyekiti upande wa wanachama.
Ndio.
Sasa kwa nini awe kiongozi mkubwa yule mwenyekiti wa upande wa 49%? Kwa nini yule 49% ndio awe mkuu, yule 51 awe msaidizi? Umeona hapa katiba kuna shida.
Ndio sawa.
Basi ndio maana nakwambia acha hiyo ikamilike, acha ikamilike.
Tuone kamili. Tujue wapi panavuja.
Acha ikamilike hiyo.
Juzi Simba Sports Club walimtangaza rasmi kocha mpya wa klabu yao baada ya meneja mkuu Dimitar Pantev kufukuzwa, wakamtambulisha Steve Barker ambaye huyu alikuwa ni kocha katika kikosi cha Stellenbosch ambao walicheza nusu fainali na klabu ya Simba kule Zanzibar, wakamaliza South Africa na Simba kuweza kufuzu fainali. Maneno ni mengi msimu huu akisema kwamba kuna namna msimu huu hajaiwezesha Stellenbosch kufika mbele kwa sababu ni ameondoka pale Stellenbosch akiwa ni nafasi ya 14 na amekuja kipindi ambacho Simba imepoteza mechi zote mbili klabu bingwa, wamepoteza mechi moja ligi kuu na vile vile wamepoteza ubingwa mara 4 mfululizo. Kwanza Steven Barker ni kocha namna gani?
Steve Barker ni kocha mzuri, cha kwanza hilo nakiri, lakini kwa kazi alizozifanya sio kocha ambaye ameingia tu kwenye timu pap na kuanza kupata mafanikio, ya lazima achukue muda mrefu. Stellenbosch alipotoka amekaa miaka 9. Katika miaka 9 hiyo aliyokaa, miaka hii mitatu ya mwisho ndio alikuwa na mafanikio makubwa. 2022 na mwaka 2022 na 23 alishika nafasi ya 6. 23 24 alikuwa nafasi ya 3 nyuma ya bingwa alikuwa Mamelodi, wa pili Pirates Orlando, yeye wa 3. Tofauti na Orlando ilikuwa ni magoli tu ya kufunga na kufungwa. Wote walikuwa alama 50, 50 50. Msimu jana 24 25 nafasi ya 3 tena nyuma ya Pirates tena Orlando, Mamelodi bingwa. Msimu huo mwaka jana ndo alikuwa nusu fainali kacheza na Simba, akatolewa nusu fainali. Cheza vizuri, akawa na timu bora. Baada ya kuisha msimu, wachezaji wale wazuri wote wakauzwa, wakaenda timu hizo hizo kubwa, Mamelodi sijui Pirates wapi wapi wakaenda. Yeye Steve Barker aliwakataza viongozi, msiwe mnauzauza hawa wachezaji, au mkiuza nileteni wachezaji wa maana. Mimi nataka sasa hivi kama naweza kuwa mtu wa tatu kwenye ligi, nataka kuchallenge ubingwa na hawa. Kwa hiyo nataka tutengeneze timu ya ushindani. Viongozi wa Stellenbosch wao hawataki kutengeneza timu ya ushindani, wanataka wakipata tu wachezaji wauze.
Ushindani. Watengeneze wachezaji wauze. Mpunga uingie.
Feeder club wanauza tu. Kwa nini sasa umejikuta msimu ulioisha wameuza wachezaji wote wazuri? Kocha anaanza na moja, anaambia wachezaji kachukua watoto wa academy. Pandishwa ndo hao wanakula vipigo tu kila siku. Maana nafasi ya 14, michezo 14 waliocheza, pigwa michezo 8, draw miwili, yeye kashinda, draw mitatu kashinda mitatu, unapata michezo 14. Ndio maana imekuwa rahisi tu kuchukua kazi ya Simba kwa sababu ameona yeye malengo yake yako tofauti na malengo ya viongozi wa Stellenbosch. Ndio maana bwana, mimi ngoja tu niondoke niende katika timu ambayo ina plani ya kuwa mabingwa kwenye nchi yao, ina plani ya kufanya vizuri kimataifa, pia wanasajili wachezaji wazuri, wakiwa na wachezaji wao wanaweza kuwahozi, hawawauzi kirahisi rahisi. Kwa hiyo hizo ndo situation ambazo zimesababisha pia Steve Barker kuwa katika hiyo position ambayo sasa hivi watu wanaiongea. Umeelewa, ni kocha mzuri, lakini tu ilikuwa utofauti wa maono ya kwake yeye na viongozi wao ndo wapo walipopishana. Ni mwalimu ambaye anapenda mpira wa chini, mpira uchezwe, anacheza mpira wa kuvutia, anaweza kuandaa vijana, anaweza kutengeneza timu ya ushindani. Kwa hiyo ana vitu. Mimi kwangu katika moja ya makocha bora pia amewahi kupita Simba ni Unai, ila japokuwa mimi naamini kila siku shida ya Simba sio makocha, makocha wanawasajili wazuri tu kila siku. Huyu mwenyewe anaweza akaja tu na akafungua mechi mbili tatu, kichaka chao cha kujifichia siku zote, wakamtimua tu tena Bila kujua tatizo lao lile la kuchekea chooni na afya ya akili ndio linaotakiwa walitibu sana kuliko ishu yao ya makocha.
Shukrani sana Mnolela.
Nashukuru sana.